Haleluya, mtoto wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Habari ya uzima. Karibu sana. Leo nataka nizungumze kwa sababu kuna ni kipindi kwa madhehebu makongwe, Kanisa Katoliki, Lutheran, Moravian, Anglican. Ni kipindi kinaitwa Kwaresma. Yes, Kwaresma. Kwaresma. Sasa nataka nizungumzie kitu kimoja tu, kipengele kimoja tu kinaitwa kufunga. Kufunga. Sasa hivi kwenye Ukristo bwana, kuna vitu vimekuwa tunapenda kubeba mizigo dhaifu dhaifu, tunaishi katika mafundisho mepesi mepesi, tumechakachua, tumepunguza sana hata hii habari ya kufunga. Sasa hivi ukimwambia mtu kufunga, anakuambia kama ulikunywa anakunywa bia tatu basi unywe mbili au unywe moja. Yaani kufunga imekuwa kitu ambacho ni kupunguza starehe, yani ni kupunguza, sio kuacha vitu vya msingi. Yaani watu wanataka vitu vyepesi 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 tu. Sikiliza nikwambie, Yesu alichokifanya katika Injili ya Mathayo sura ya 4, Injili ya Mathayo sura ya 4, Injili ya Mathayo sura ya 4, utaenda kusoma pale mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia anasema Yesu alienda jangwani akafunga kula usiku na mchana. Leo hii watu unapozungumza kufunga hawazungumzii kula. Kwa nini? Yaani wanachukua vitu vya juu juu. Niliwahi kusoma fundisho moja na huwa linapita kila mwaka, na kuna mtumishi mmoja amekuwa akilizungumzia karibu kila wakati, amerudia. Bahati nzuri watu wengi sana wamelikemea mwaka huu. Nimeona watu wengi wamelikemea mwaka huu. Inasema nifunge nini? Funga uzinzi, funga umbea, funga nini? Yes, funga ulevi, funga uongo. Yaani vile vitu vya kuacha daima, dhambi za kuacha daima zimeorodheshwa kwenye mfungo. Huu ni msiba mkubwa sana kwenye Ukristo. Inawezekana unapozungumza ukaona ni kitu rahisi tu. Kwanza mimi nilitafakari kwanza, hata aliyekuwa anafundisha, Mungu anisamehe, alidharau sana, yani alichukulia poa sana Wakristo. Inawezekana aliwaona watu waliokuwa anawaambia walikuwa ni wa hali ya chini sana, ni level yao ya Ukristo ni ndogo sana. Huwezi kumwambia mtu funga uzinzi, maana yake ni kwamba sijui aliwaona wale watu ni wazinzi, yani uzinzi ni lifestyle. Sasa kwa sababu ni Kwaresma, ni kipindi cha mfungo, basi wafunge tu huo huo. Sasa watafanyeje? Wafunge tu uongo, sasa watafanyeje? Kwa sababu ndio lifestyle. Angewaona kwamba wale Wakristo ni Wakristo serious, angalau dhambi huwa anaanguka mara moja moja sana, asingeweza kuambia kwamba wafunge uzinzi au wafunge uongo. Mpendwa Mkristo, huwa anasema mara nyingi Ukristo ni kuseti standardi zako. Kama tunafika mahali tunasema kufunga, ufunge uzinzi, ufunge uongo, ufunge nini, yaani dhambi ufunge, dhambi zinaorozeshwa kwenye mfungo. Manake kama tunafunga, mfano tunafunga uzinzi, tunapomaliza mfungo au tunapofuturu, ndugu zetu Waislamu wanasema tunafuturu, tunafuturu nini? Ni matokeo rahisi rahisi. Yesu ambaye alikuwa ni mwana Mungu, kwa nini alifunga chakula? Chakula ni kitu ambacho cha msingi kabisa, kitu cha msingi kabisa ndio ambacho unafunga. Unafunga vitu ambavyo ni basic needs. Basic need, the first priority ni kufunga kula. Biblia imeandika vitu vyote. Kama ni Mkristo, Biblia imejaa kitu kinaitwa kufunga. Ikitajwa kufunga ni kuacha kula kwa siku kadhaa. Leo tumerahisisha, tumepunguza, Tunazungumza kwa lugha yoyote ile, watu hawataki kuacha kula. Ndio maana watu tumekuwa na Ukristo tepetepe sana, wenye matokeo legelege sana. Waangalie sana hao watu wanaosema, wanaozungumza vitu vya namna hiyo, matokeo yao ya Ukristo ni rahisi sana. Huwezi kumwambia mtu funga, funga ulevi, yaani siku zote leo watu hamna shida, ila funga, alafu useme kwamba utataka matokeo ya Ukristo, Ukristo ambao utaleta nguvu, utakuja, utakuletea anointing, utaleta uponyaji. Utaendelea sana, utaendelea sana kupiga vijembe watu, tutaendelea na Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwenye haki, hawezi kuacha mtu anafunga tatu kavu, anaacha hali kwa siku tatu, alafu wewe unafunga uzinzi, alafu nasema matokeo mtafanana. No. Niliwahi kusema siku moja kwa habari hata ya pombe kwamba ni chaguo, unachagua, unachagua. Hamwezi kufanana. Mwenzio ametoa sadaka ya pombe kwamba mimi sinywi pombe daima, wewe bado unapigania, unapambana kwa kutumia vifungu vya Biblia. Tutatofautiana tu. Kweli sio dhambi, lakini angalia faida, yani kwamba unashindwa tu kutoa kitu kama hichi, yani kutoa tu sadaka, just sadaka. Maana yake ni kwamba unataka burudani. Ndio maana kuna wakati fulani huwa nazungumza, hata nilikuwa nazungumza nafikiri wiki mbili zimepita mahali fulani, nilikuwa nahubiri, nikasema hivi, nilikuta wadada wengi wamevaa nguo fupi fupi tu, nikajua kabisa hawa hata ukiwahoji sasa hivi wana misimamo yao, watasema kwamba kwani nguo fupi, unaweza kawa na nguo ndefu ndio kawa mzinzi kuliko malaya kuliko hata aliyevaa nguo fupi. Nikamwambia hivi, kina dada, najua nyinyi sio malaya hata kidogo, mmevaa tu hizo nguo sawa, yani hamna shida. Na si nikaanza nikasema hivi kwamba si kila mtu anayevaa nguo fupi ni mzinzi. Naweza kukuta watu wenye nguo ndefu ndio watu wazuri. Na nikasema jipigeni makofi, wakapiga makofi. Nikamwambia sasa, kuweni na huruma, toeni sadaka tu hizo nguo. Kwa sababu gani? Sisi wezenu wanaume, nyinyi hamna dhambi, hamna shida. Sisi wezenu wanaume tukishaona tu hizo sketi fupi, huku ndani kuna mambo, akili huwa zinaharibika. Tuoneeni huruma sisi, toeni tu sadaka hizo nguo fupi, sawa. Yaani hamna shida kabisa, nguo fupi ni maisha yenu, yani maisha yenu na ni utaratibu wenu wa maisha, na hamna dhambi yoyote mnayotenda, lakini toeni sadaka kwa ajili yetu sisi, sisi viumbe dhaifu, sisi wanaume, sisi ambao tukipita tukiona tu hizo nguo fupi tunaanza kufikiria vitu vingine, tusaidieni. Tukiona tu kivifua viko wazi tunaanza kufikiria vitu vingine, tusaidieni, tupeni msaada sisi ili tuishi salama, kwa sababu mkiendelea kupigania bado mtakuwa mnatuweka matatani. Sasa inafanana na hii hapa bado, yani kuna mgogoro mtu, yani anazungumza kufunga. Jamani, Yesu, ngoja nikwambie kitu. Siri ya Yesu alipoenda kufunga zile siku 40, sio kwamba alikuwa na dhambi, sio kwamba labda alikuwa anahitaji kitu kingine, ni kwa sababu alikuwa na mwili. Alikuwa na nini? Alikuwa na mwili. Alikuwa na mwili halafu ana roho. Roho ni Mungu, halafu mwili ni binadamu. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mwanadamu kweli na Mungu kweli. Sasa ili anyamazishe ubinadamu, ilimlazimu afunge. Afunge. Sio kunani, sio kupunguza, sijui kupunguza kufanya nini. Hakujionea huruma ili mwili unyamaze, kitu cha Mungu kiinuke. Leo hii tunapata watu wengi sana, hata watumishi wa Mungu, watu ambao vitu vya kimungu havitoki, wengi sana hapa kunyamazisha vya kibinadamu. Ndio maana matokeo tunasema nao ni binadamu, nao ni binadamu, nao ni binadamu, na sisi ni binadamu. Yes, na sisi ni binadamu. Tutaunyamazishaje ubinadamu ikiwa hata kushinda njaa hatuwezi kushinda njaa, tumekataa kabisa. Yaani kwamba role model wetu Yesu ambaye tunamtumikia, tunafuata nyayo zetu, alikaa siku 40. Sisi hatuwezi siku 40, basi hata siku 2, hata hizi siku 40 zenyewe ambazo kanisa limefundisha, basi tukae masaa 12 tu. Okay, huwezi kumaliza zote, basi hata siku Angalau saba tu kwa hizo siku 40. Huwezi, unasema ufunge uzinzi, ufunge se. Mpendwa katika Kristo, Ukristo jamani, hebu tuuchukulie kuwa Mkristo ni zawadi kubwa sana. Tutakuja kuulizwa. Yesu anapotaka matokeo katika Ukristo wetu, anataka tuwekeze katika matokeo. Kama tutakuwa tunalea mili, tunaleta mafundisho mepesi mepesi. Mimi yule mtu aliyetoa yale mafundisho kwamba tufunge, tufunge uzinzi, tufunge nini, tufunge sijui ulevi, tufunge uongo, kwa kweli ningemuona yule mtu mimi ningemuuliza na angeniambia vizuri. Nafikiri labda angeniambia vizuri kwamba alimaanisha nini, kwa sababu ni fundisho dhaifu sana, si fundisho zuri kabisa, ni dharau kwenye Ukristo, kwamba ina maana yale ndio maisha yetu, alafu tukifunga ndio tufanye nini? Ndio tuache. Mpendwa katika Kristo, kufunga, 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 priority ni kuacha kula. Cha kwanza kabisa kufunga, kufunga kipaumbele cha kwanza ni chakula. Chakula. Wewe anza kusema unaweza kufunga chakula alafu sijui ni no, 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 no. Anza, huu ndio msingi, sawa? Huu ndio msingi. Alafu hiyo ya unaweza kufunga chakula alafu mambo mengine. No. Pamoja na hayo mambo mazuri unayofanya, acha kufunga chakula. Alafu vitu vingine vya ziada wanasema hivi kwamba kutenda matendo mema baada ya kufunga ndio matendo ya huruma. Baada ya kufunga ndio kuacha vitu vingine. Baada ya kufunga ndio usaidie watu. Baada ya kufunga ndio ufanye. Hakuna replacement zozote. Sasa kuna watu wanafikiri kwamba ufadhili ndio kufunga. No, unless una matatizo ya kiafya. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Wengi sana nimekutana na watu ambao walikuwa na matatizo ya vidonda vya tumbo. Huu ni muujiza ambao Mungu anaufanya mpaka kesho. Huwa nashuhudia sana watu hata leo hii nikikutana na watu hapo, labda nina mafungo fulani naendesha mafungo, nikasikia mtu ana vidonda vya tumbo, huwa natabasamu. Vyote vinaondokeaga kwenye mfungo. Naambiaga tukae tu hapa, ukiona unazidiwa niambie, chukua chakula, naweza nikaweka hata pale. Mwisho wa siku tutatoboa mpaka saa 12 bila kula, alafu utasikia sijaona chochote pale. Kama kuna maharage nitakwambia sasa kula maharage, na ndo bye bye pale pale. Usije ukafanya mchezo. Kufunga, kufunga, kufunga. Mkristo kufunga, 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 kufunga. Tusichukulie mzaha. Hebu tusitafute Ukristo uwe rahisi sana, turahisishe sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Tupige hatua, tunasonga mbele.